Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
NSSF ilianza mwaka 1964, miaka mitatu tu baada ya kupata uhuru, na wakati huo ilikuwa ni kitengo katika ile iliyokuwa Wizara ya Kazi. Lakini mwaka 1975 ilifanyiwa maboresho, ikatolewa sasa ndani ya wizara na ikapewa hadhi ya kuwa taasisi, wakati huo ikiitwa NPF. Lakini wakati huo kama ambavyo wengi hapa tunaweza kuwa tunakumbuka, kama si wote, basi tulikuwa ni mfuko ambao unalipa tu yale malipo ya mara moja ya mkupuo, yale kiinua mgongo. Mtu anastaafu anapewa yale mara moja, alafu ndio inakuwa mwisho wa NSSF wa NPF na mteja kwa wakati huo. Sasa jambo hilo lilikuwa na changamoto kwa sababu kusema kweli hiyo sio dhamira ya hifadhi ya jamii. Dhamira ya hifadhi ya jamii ni ku replace income. Inachukua nafasi ya kipato ambacho mtumishi alikuwa anapata wakati akifanya kazi, aidha ya kuajiriwa, aidha ya binafsi. Hilo ndio lengo kubwa la hifadhi ya jamii. Kwa hiyo ilipofika mwaka 97 basi serikali sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitunga sheria namba 28 ambapo sasa NPF ilibadilishwa kabisa na kuwa mfuko wa pensheni. Na pale ndipo ambapo jina la NSSF lilizaliwa, National Social Security Fund, yani mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo na ikaanza kazi rasmi mwezi Julai mwaka 98. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa mafao sasa ya pensheni kutoka wakati huo. Na mafao ya pensheni hapa nazungumzia yale ya muda mrefu, pensheni ya uzeeni, lakini pia pale ambapo kwa bahati mbaya mwanachama anafariki na amekidhi vigezo, basi wale survivors, wale wategemezi wanapata pensheni. Lakini pia kwa bahati mbaya ukipata ulemavu ukashindwa kuendelea majukumu yako ya kazi, lakini ulemavu ambao hauhusiani na kazi, maana siku hizi kuna WCF ambayo ina cover ulemavu unaohusiana na kazi, basi kwa ulemavu ule ambao hauhusiani na kazi unashindwa kufanya kazi na hivyo kupata kipato, basi NSSF inakuja inaanza kutoa kipato hicho. Lakini pia mwaka 2018 kulifanyika pia marekebisho makubwa katika sekta yetu ya hifadhi ya jamii kama ambavyo mnafahamu, pale ambapo mifuko minne iliyokuwepo wakati ule iliunganishwa na kuja na PSSF, lakini pia NSSF sasa ikapewa jukumu kubwa la kuifikia sekta binafsi, lakini pia sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo kwa ufupi hiyo ndiyo NSSF. Kuhusiana na majukumu ya mfuko ni yale yale ya kawaida ambayo mfuko wote wa hifadhi ya jamii unafanya: kutambua na kuandikisha waajiri na wanachama, lakini pia kukusanya sasa michango kwa lengo kubwa la kuhifadhi thamani ya michango, lakini pia kutunisha mfuko ili uweze sasa kukidhi lile jukumu la kulipa mafao, kwa sababu kimsingi ni kwamba tunayolipa, NSSF inalipa mafao ambayo yanazidi sana michango. Ukijumlisha michango yako yote mpaka unastaafu na ukilinganisha kile ambacho unakipata kwa maana ya ile gratuity, mkupuo na monthly pension, huwa tunasema havina uhusiano kwa sababu tofauti ni kubwa, unalipwa zaidi. Sasa mfuko ili uweze kutimiza hilo lazima uwekeze, na ndio jukumu jingine kubwa la NSSF na mifuko yote ya hifadhi ya jamii. Lakini pia tunalipa sasa mafao na hili unaweza kusema ndio jukumu kubwa, ultimate objective ya sisi na mifuko mingine ya hifadhi ya jamii. Tunaongozwa na dira na dhima ya mfuko. Kwa dira tunasema ni kuwa mtoa huduma wa kuaminika na endelevu katika sekta ya hifadhi ya jamii, yani to be, kwa Kiingereza wanasema to be a reliable and sustainable provider of social security services. Kwa upande wa dhima, mission hii tunasema ni kutoa huduma bora za hifadhi ya jamii kwa wanachama, kutoa huduma bora za hifadhi ya jamii kwa wanachama kupitia watumishi wenye weledi, ubunifu na ari ya kazi, lakini pia kwa kutumia teknolojia sahihi. Kwa hiyo tunasema provision of quality social security services to members using a competent, innovative and committed staff, but also with the assistance of appropriate technology, mambo ya teknolojia na ambayo kwa sasa hatuwezi kuyaepuka. Kwa kifupi kabisa, wanahabari, niseme tu hali ya utendaji wa mfuko tarehe 1 Machi 21, pale ambapo serikali ya awamu ya 5 ndio ilikuwa inaingia madarakani tarehe 19 mwezi ule, nakumbuka Mheshimiwa Rais aliapishwa rasmi. Wakati huo tulikuwa na wanachama 874 na 82, lakini pia michango ya mwezi wakati ule tulikuwa tumepokea ilikuwa bilioni 97.67. Nasema hivi kwa sababu baadaye mtaona jinsi ambavyo Tumetoka huko, tuko mbali sana sasa hivi. Lakini mapato ya uwekezaji ya mwezi yalikuwa shilingi bilioni 37.35. Mafao ya kila mwezi wakati ule yalikuwa bilioni 50.58. Thamani ya vitega uchumi wakati ule ilikuwa trilioni 3.39, wakati mali zote za mfuko zilikuwa trilioni 5.2. Thamani ya mfuko, maana ya fund size, ya net assets, ilikuwa trilioni 4.83. Changamoto kubwa zilizokuwepo wakati huo ni swala la michango, uwasilishaji ambalo pia limeendelea kuwa changamoto, lakini pia kulikuwa na swala ya miradi ya uwekezaji. Wakati huo kulikuwa na miradi ya uwekezaji ambayo ilitumia muda mrefu na katika kukamilika, na baadhi yake ilikuwa haijakamilika kwa kweli. Tunaendelea kuikamilisha sasa hivi, na hilo lilipelekea changamoto ya kutokuwa na mapato yale ambayo tuliyategemea kutoka katika miradi hiyo. Lakini pia kulikuwa na uchache wa matumizi ya TEHAMA, teknolojia hii ambayo sasa iko kwenye vision yetu ile na mission yetu kama ambavyo nimesema. Sasa tumepiga hatua kubwa na mtaona jinsi ambavyo hali sasa ni tofauti sana na hiyo iliyokuwa wakati ule. Katika kazi ya kuandikisha wanachama tumepiga hatua kubwa sana, kwa sababu katika kipindi chote hicho kutoka ile Machi 21 mpaka Juni mwaka huu tumeandikisha wanachama takriban 547,884 na yote hii kusema kweli inafanya sasa idadi ya wanachama wetu tulioandikisha kufikia milioni 1.18, na nisisitize hapa wale ni active members wanaochangia, wasiochangia ni zaidi ya hapo. Na tumekuwa na ongezeko kubwa la members kubwa ukilinganisha hasa na historia ya nyuma, ni kwa sababu ya juhudi ambazo Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akifanya katika swala la kuvutia wawekezaji na kuleta mazingira bora ya ufanyaji biashara hapa nchini. Lakini pia tumeimarisha sana mifumo yetu, na hiyo pia imechangia sana swala la compliance, matumizi ya TEHAMA kama ambavyo nimeeleza hapo mwanzo na ambayo hayakuwepo sana wakati ule. Kuhusiana na swala la uchangiaji wa ndugu zangu wanahabari, naomba niwaeleze tu kwamba tumepiga hatua kubwa sana. Mwaka 21 hapa tulikuwa tunakusanya trilioni 1.2, lakini mwaka 22 30, mwaka ule ulioishia 30 Juni 2022 tulikusanya fedha ya Tanzania shilingi trilioni 1.4 kama ambavyo mnaona kwenye graph hapo. Lakini pia kwa mwaka huu wa fedha ulioishia 30 Juni 2023 tumekusanya fedha za Kitanzania ya trilioni 1.7. Of course kwa mwaka huu wa 23 mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali bado anaendelea kuzikagua. Hizo nyingine zote zimekaguliwa. Lakini huo ndio mwelekeo wa makusanyo. Tumepiga hatua kubwa sana na yote haya yanachangiwa kama nilivyosema na juhudi za serikali ya awamu ya sita, lakini pia swala la mifumo ambayo tumeimarisha sana, lakini pia swala la kuenhance controls na kuimarisha ukaguzi, pia mashirikiano baina ya taasisi, kwa mfano kamishna wa kazi, TRA, zote hizo tunashirikiana, na katika ushirikiano huo basi tunabaini kasoro nyingi na kuhakikisha kwamba tunaziziba. Nizungumzie uwekezaji na thamani yake kwa ujumla. Tumekuwa tuna rekodi success sana katika uwekezaji. Kwa mfano katika mwaka ule wa 21 basi thamani ya uwekezaji ilikuwa tu ni shilingi bilioni 4.62. Hiyo ni 30 Juni. Lakini ukirudi nyuma ile tarehe 1 mwezi wa 3 2021 thamani ya uwekezaji ilikuwa ni only trilioni 3.39. Sasa leo hii tunazungumzia uwekezaji ambao unafika trilioni 7.15, ongezeko kubwa sana, takriban mara mbili. Lakini pia mwaka jana tulikuwa na uwekezaji wa trilioni 5.68. Sasa yote haya yamewezekana kwa sababu kubwa hizo ambazo nimezitaja. Na ndugu zangu, labda nisisitize hapa kwamba nimezungumzia NSSF tulianza 64, utaona hizi remarkable achievement za performance. Kwa mara ya kwanza katika historia ya mfuko ile mwaka 30, mwaka ule ulioishia 30 Juni 20, pale ndio tuliweza ku crossover collections za michango ikafika zaidi ya trilioni 1. Mwaka ni tarehe muhimu hizo kwetu sisi wana NSSF na hata nyewe waandishi wa habari. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya NSSF mwaka ulioishia 30 Juni 2022 tukaweza kupata surplus, inaita salio.
Kwenye lugha ya kibiashara, sisi hatufanyi biashara, lakini katika makampuni ya biashara wanasema faida. Huku kwetu ni surplus. Kwa mara ya kwanza katika historia ya mfuko tukaweza kupata salio la zaidi ya trilioni 1, lilikuwa trilioni 1.01. Lakini pia tumeendelea kusustain your performance. Katika mwaka huu ulioishia 30 Juni 2023 hapa tuna salio la zaidi sasa ya trilioni 1.01. Kwa hiyo ni performance inaendelea kuboreka mwaka hadi mwaka. Kwenye mapato ya uwekezaji ambayo pia yamechangia sana katika kuongeza thamani ya mfuko, yameongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Kabla ya mwaka ulioishia Juni 2022, wanahabari, mapato ya NSSF, na najua nyinyi ni wafuatiliaji wazuri, yalikuwa yazidi bilioni 500 kwa mwaka. Lakini kwa mara ya kwanza katika historia ya mfuko, mapato ya NSSF katika mwaka ulioishia Juni 30 22, Juni tarehe 30 2022, mapato yale ya crossover yakaenda bilioni 745.37 kama ambavyo mnaona pale. Lakini katika mwaka huu ulio, na hizo ni hesabu zilizokaguliwa, katika mwaka huu ulioishia 30 Juni 2023 mapato haya yameongezeka tu bilioni 864 na yenyewe yanakimbilia sasa trilioni. Hizo ni kwa mujibu wa hesabu lakini ambazo hazijakaguliwa. Kunaweza kuwa na adjustment japo si kubwa sana, lakini hiyo ni kwa mujibu wa hesabu ambazo tayari CAG anaendelea kuzifanyia kazi. Yupo site kwa sasa.
Tupongeze kwa ongezeko hili la kutoka trilioni 5 mpaka 7, kuongeza wachangiaji kutoka 800,000 mpaka milioni 1.1, pia kupata mwekezaji Dege Eco Village, kwa sababu ni mradi ambao ulitajwa kwamba una kesi nyingi za kutosha kiasi kwamba wengi wangeukimbia. Na huu mradi wa sukari ni mradi ambao kwa kweli utaleta si tu heshima, lakini nchi yetu kila wakati kuwa tunataja kwamba tumepungukiwa sukari, tunaagiza nje, si jambo zuri sana. Tunakumbuka mpaka tangu mwaka 2002 huko watu wamepoteza uwaziri kwa sababu ya sukari. Nadhani hilo ni jambo ambalo mnafanya ni jema sana. Michango ya CCM na Uhuru nilitaka kulizungumzia, lakini mmelizungumza vizuri kwamba sasa hivi CCM wanalipa vizuri sana, lakini bado nadhani haijaondoa umuhimu wa Jukwaa la Wahariri Tanzania kushirikiana na uongozi wa Uhuru, pengine kuzungumza maslahi ya wanachama wenzetu ndani ya Uhuru kwamba tunafanyaje ili na wenyewe kama imeingia kwenye huu msonge basi tujue kama wameingizwa au bado wenyewe wanaendelea kudai na wanalia wenyewe bila msaidizi. Na imekuwa ni kawaida, tatizo kubwa tunalolipata waajiri wengi, si tu kwenye vyombo vya habari, anatafuta ule mshahara ambao ni neti, baada haangalii SDL, Pay as you earn, NSSF, NHIF, sijui nini. Haya anasema kwamba nitatafuta baadaye, alafu anaona kwamba akishapeleka mishahara kwenye akaunti ya watu au kina Kulango au ambao wanapenda advance, alafu akabakiza kidogo akachukulia dirishani. Kwa hiyo anaona kwamba nimekwisha lipa tayari. Sasa tujenge utamaduni wa kuhamasisha waajiri kwamba unapotafuta mshahara, tafuta mshahara kamili, kodi zake ndani yake na nini. Nadhani kuna elimu tunapaswa kuitoa, si kwamba wanashindwa kulipa, ni kwamba uelewa wa jinsi ya kulipa ndio unaleta shida. Kwa hiyo wakati tunatafuta polisi wa kushikilia waajiri, pia tuwe tunapitisha elimu ya jinsi ya waajiri kulipa hii michango, kwa sababu unapoacha kulipa tarehe 29, 30, tarehe 1 tayari mzigo mpya umeongezeka. Unakwenda ikifika miezi mitatu unasema ngoja tatafuta mradi maalum ili tumalize hili deni. Bas, baada ya hapo ndio amangana gasalikile. Sasa mlifanya mpango mzuri sana kipindi cha nyuma, mkasamee riba kwa michango iliyocheleweshwa. Nadhani baada ya uviko pale, nadhani watu wengi walichangia, kwa sababu nia sio kushikana ngwara. Mnaweza mkaangalia utaratibu wa kuitangaza tena kwamba mna open window, wale ambao walichelewesha mna waive, kwa sababu kuna nimependa sana kwamba kuanzia ile mwaka 98 tuliondoka katika kuwapa mafao kwamba kwa heri ya kuonana, tukawaleta katika lile fao la mwezi kidogo, ikatoka sasa 25 kwenda 33. Sasa tuje tuwajengee uwezo. Tulio wengi kabla ya kufikisha miaka 50 kwenye ule ujana wetu kule, tulitafuta viwanja kwa nguvu, tukajenga nyumba. Na baada ya kujenga nyumba tukasema nimeondokana na kero ya mwenye nyumba. Kumbe ndo tulifanya kosa kubwa sana, kwa sababu ukishajenga ile nyumba yako ya kuishi, Na ingekuwa kuna elimu ya kutosha ya uwekezaji kwamba taifa letu halikuwa limejikita katika nchi ya wakulima na wafanyakazi tu chini ya sera ya ujamaa na kujitegemea. Tukamweleza kwamba wewe mzee unaelekea kustaafu, baada ya kujenga nyumba yako ya kuishi, jenga nyumba ya kupandisha. Basi ungekuta mtu baada ya kufikisha ile miaka 50 kipato chake kinaanza kuongezeka, anastaafu. Unakutana naye. Kuna mstaafu mmoja alikuwa anafanya kazi Wizara ya Fedha, alikuwa katibu mkuu, hata alikuwa waziri mkuu, amewekeza vizuri sana pale Morogoro. Si dhambi wa Tanzania wetu kuondoka kwenye umaskini. Na hii dhana ya kumuona mtu ambaye ana shilingi milioni 1, ukisikia yule Kamchape wamekwenda pale Sumbawanga kumuibia mtu shilingi milioni 119, wanasema kwamba anachukua hela zetu. Yaani kitendo cha kujua tu kwamba ana milioni 100 wanasema ni mchawi Sumbawanga, si ndio? Kwamba anatumia chuma ulete. Lakini kumbe angalia sasa hivi wale wacheza mpira, Ronaldo anapata ngapi kwa wiki sasa hivi? Hakuna mtu ambaye anamuhisi kwamba Ronaldo ana chuma ulete. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tuanze kuwaza mambo makubwa, kuwa na fedha ndefu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.